Njia inatoa na Dexa Insurance. Wa! Le Mutuz ashtuki kabisa.
Ah, hapana. Sema.
It has been a while. We miss you so much, Le Mutuz.
Ah, sure. Nafikiri ni mara ya mwisho nimefanya ya nani interview na hii kipindi itakuwa ilikuwa miaka kama 5 iliyopita, si ndio?
To throw back, waambie tu cousin.
Yeah, kazi niambie.
Le Mutuz.
What's up?
Kwanza tumechekiana sana kwenye simu siku kadhaa, kaambia Big Chawa nikiwa saa very soon tutabe in touch.
Ndio. Yeah. Alafu mara ya mwisho nikawa nimesafiri kwenda nani?
Yeah, kumbe uli
Nilikuwa nimeenda Kigali.
Kigali.
Yeah.
What's up kule Kigali?
No, Kigali was alright. Was alright. Kila kitu kilikuwa sawa. Yeah.
Simjanja toka makumbusho ananiuliza Big Chawa mwambie Le Mutuz hizo shades alizovaa hizo na chain inaweza kuwa kama ni damage ya kiasi gani?
Ah, hapana, hizo level nilishavuka. Si unajua mambo ya watu vijana vijana wanaotafuta kiki, yani nije niseme kwamba cheni inauzwa 50,000 ili nionekane? Hapana, hizo level nilishapita poa. We vitu vikali vinaonekana na vitu vya kuigiza vinaonekana, wala haina haja ya kupiga kelele.
Legend kabisa wa social media na wana inspire sana Le Mutuz.
Yes. Oh, thank you. Thank you. Unajua inatia moyo unapofanya kazi alafu kazi ambayo watu wengine wanaielewa na vijana wanakwambia kwamba bwana, they inspired, they want, kama ulivyoniambia tulipokutana kwamba I want to be like you. Karibu. I mean, thank you.
Hakuna kitu kinani inspire kwa Le Mutuz kama attitude na hiyo confidence yako, self esteem.
Hapana, unajua confidence, self esteem zinajengwa na nani? Zinajengwa na elimu, super exposure, kusafiri, kuona mambo mengi, kuona dunia, kuona nchi mbalimbali, kukutana na watu mbalimbali, then you become confident, kwa sababu kwanza una uhakika unaishi sawasawa, humwibii mtu. Mi simwibii mtu, simdhulumu mtu. I work hard for my life. Sipati hela nyingi sana, lakini hela ndogo zinazopata zinanitosha, na you see me on the social media kila siku.
How does it take kuwa na hiyo energy? Watu wanakutukana matusi kama ya GB 50 hivi, alafu bado una survive kwenye social media, Le Mutuz.
Unajua kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba kwa mfano nikiona listi ya matusi huwa naangalia wale watu waliotukana, and then hakuna mtu hata mmoja ambaye kwanza anafahamika, ana elimu, tajiri, waga hamna kwenye hiyo listi. Kwa hiyo huwa najua tu ni kwamba hao wameandika kwa sababu ya njaa, hatuna hasira. Unajua binadamu akiwa na njaa anakuwa na hasira sana. Ila kwenye ile listi nikiona mtu mmoja tajiri, nikimwona mtu mmoja ana elimu, nikimwona mtu mmoja maarufu ameingia kwenye ile listi ya kunitukana, ndo nashtuka kidogo kwamba hey, I have to pay attention, huyu mtu lazima yuko serious. Lakini hawa wengine wengine hawa mimi naitaga ma zero brain, it's okay. Na ndio maana siku ninapofanya vikao na watu wenye akili sana huwa nakwepa kabisa kuja social media kwa sababu naogopa ya hawa zero brain watanivuruga kichwa tu.
Kwa hisani ya Dexa Insurance naomba zile AKA zako zote.
Anaitwa Lemutu Super Brand, Lekokobanga, Lemutu's Big Show, Lemutu's Bomaye, Lemutu's Boma Liwanza, Lemutu's Baria na Lemutu's Coco Banga ndio la mwisho, kwa sababu Coco Banga, Lemutu's Mobimba, manake ni kwamba yani Lemutu's mambo yote, habari kamili. Yeah.
Nice.
Na si hakuna change, yani hakuna change kabisa, full kabisa package.
Moja ya habari ambayo ilienda viral pia ni taarifa kwamba Le Mutuz anaumwa, yuko nje ya nchi. Nikapenda pia posti zako zile kwamba bwana sijachangiwa chochote Le Mutuz. Sijaomba msaada wowote, sijui nini, I'm doing fine.
No, ni kweli niliumwa. Unajua bwana, maisha bwana, wanasema kwamba kabla hujafa hujaumbika. Mimi nimetoka nimeumbwa, nilikuwa sijawahi kuumwa seriously. Nilikuwa sijui maana ya sindano, nilikuwa sijui maana ya kulazwa hospitali until 4 years ago.
Ndio for the first time nikaja nikaumwa serious. Lakini I thank God kwamba ilipotokea Mungu akaweka watu wa kunisaidia. Naona siku ya kwanza kabisa nilipoumwa vibaya sana, by that time marehemu Rais Magufuli alikuwa rafiki yangu personal, one on one. Nikampigia akaniambia, bwana, haina shida, nakuletea watu wakupeleke Muhimbili. Kwa hiyo akanichukua akanipeleka Jakaya Kikwete, nikatibiwa. Baadaye tena akanifanyia mpango, nikaenda South Africa Pretoria, nikatibiwa zaidi, nikarudi. Baadaye tena ikafanyika mipango akiwa yeye involved, rafiki yangu mmoja Davis Mocha bilionea, rafiki yangu mwingine Asas, na makampuni mengi ambayo ni ya marafiki zangu wakanisaidia, nikaenda nikatibiwa India.
Wow. Experience fulani poa kabisa.
Yeah. Sasa of course sikuwa naandika kumtukana mtu, sikuwa naandika kujivuna, sikuwa naandika kujionyesha, hapana. Nilikuwa nasema ukweli, kwa sababu Tanzania nilichogundua ni kwamba watu wanapenda show off ya mambo ya pesa na kujionyesha kwamba wanaishi vizuri, alafu wakipata matatizo kidogo tu wanaanza kulialia kwenye mitandao kuomba michango, unaona. Kwa hiyo I wanted these people to understand kwamba that was not my problem. Mimi nisiishi kwa kuigiza, mimi naishi kiuhalisia. Na hata hii safari ya India nilikuwa nimeipanga tayari kwamba in case wasipotokea watu wa kunisaidia nitauza nyumba yangu moja. Mimi na nyumba, namiliki nyumba mbili. Kwa hiyo nilitegemea kwamba ningeuza nyumba moja ningeenda kutibiwa.
Sasa uko salama kabisa bro.
Yeah, sasa hivi I'm fine, I'm fine kabisa.
Cousin, simu ya Lemutuz Lembaba hii hapa. Kwenye playlist yako ya simu una wimbo gani wa Bongo Flava?
Bongo Flava nampenda nani? Napenda sana nani wimbo wa nani Ameloa, Harmonize.
Konde Boy.
Yeah.
Simjija toka Makumbusho, Britney Cakes kutoka Seaview wanasema piga ngoma moja hapo tu hapo kwenye simu yako Lemutuz.
Ile ngoma naipenda sana kwa sababu imetulia na imepigwa na nani? Imepigwa na mtu anayejua mziki. Na nimesema mara nyingi sana ni kwamba tu wa Tanzania miziki sio fani, hata kama ikiwa ni fani yetu, tatizo letu ni moja wa Tanzania, hatuna nani, yani hatuna open up. Tuna always affiliated. Mimi Diamond ni rafiki yangu, best friend. Sawa. Na anapofanya kitu kizuri nasema. Unaona, kwa sasa hivi amepiga nyimbo nyingi na kuna nyimbo ninazipenda, lakini niwe mkweli, kwa sasa hivi wimbo wa Harmonize uko vizuri sana. Huu Ameloa.
Ameloa.
Juzi nilikuwa Kigali, yani Rwanda, nilikuwa kwenye klabu moja inaitwa nani?
Rwanda.
Mulato. Yani ndio one of the biggest club in Kigali. Da, ule wimbo umepigwa kama mara 20 nikiwa mle ndani. Unaona, na ikafika pointi nikawaonyesha wale ma DJ, kwa sababu wale ma DJ mwisho wake wakatangaza kwamba bwana rafiki yake Harmonize yumo humo ndani.
Lemutuz.
Ehe. Kwa hiyo watu kila mtu akaangalia Instagram yake na nini, nikawaonyesha video clip ambayo niko na Harmonize. Yaani da, jamaa kawa wanashangaa sana. Unaona? Kwa hiyo nimejifunza kwamba Watanzania kwenye haya mambo ya entertainment na mambo ya kuelewa tuko mbali sana.
Lemutuz. Tukubaliane kwamba Harmonize ndo the most relevant artist kwa sasa hivi.
Nani?
The most relevant artist ni Harmonize.
Yupi? Nimesema mziki wake mmoja Ameloa ndio mziki the best sasa hivi.
Ah, okay. Ah.
Lakini in general, I mean, si namba zipo bwana.
Yeah.
Sihitaji kurudia tena kuanza kuleta conflict na watu.
Eh.
Si namba zipo zinaonyesha nani mkali nani sio.
Eh. Talent ambayo watu hawajui ya Lemutuz ni talent gani? Kwanza kabla ya talent, tumeenda mbali kwenye talent. Sije kusikia ukiwapa shout outs marapa wa Bongo. Kwa rappers wa Tanzania, rapper gani unamkubali sana?
Rapa wa Tanzania sijawahi kuwaelewa. Unajua mimi nimeishi New York downtown. Nilikuwa DJ Kilimanjaro Club downtown New York, yani Broadway, unaona. Sasa nimeona yani nimeona rappers wa kweli Brooklyn, downtown Mount Vernon, nimeona rappers wa kweli. Sasa ukija ukaniingiza kwenye haya mashindano ya rappers wa Bongo, kwa kweli unakuwa unanionea. Yeah.
Ina maana huoni energy ya mtu kama Fid Q, Joh Makini?
Ah, Bana, unajua
Haya basi tufanye hivi. Nani kidogo unaona huyu ni rapper ambaye anakushawishi Lemutuz? Joh Makini, Fid Q.
Juma nani?
Joh Makini au Fid Q?
Ah, Joh Makini nampenda. Fid Q, wote wawili ni marafiki zangu. Joh Makini is good, Fid Q is good. Ila mimi siamini kama wale ni rappers. Ninaamini kwamba ni wanamuziki, ni wasanii. Brother, mi nimepiga mziki na mtu anaitwa Big Daddy Kane, yani rapper, a real rapper. Big Daddy Kane, Biz Markie, El Rakim. Unaona?
Huyo nimemsikia.
Ah, watu nimerukaruka nao kwenye club. Sasa bro, Heavy D, unaona?
Heavy D.
Yeah. Unaona?
Huh?
Sasa hawa watu no, naomba mnisamee tu kwenye hii habari ya nani, naomba mnisamee.
Kwa hisani ya Britney Cakes tunakusamehe.
Oh, asante, nashukuru sana.
Tunakusamehe.
I don't mean any harm to anyone. Fid Q ni rafiki yangu, Joh Makini ni rafiki yangu. Marappers wengi Tanzania nawaona wakirap, sawa, I understand. Lakini naomba kwenye hii ya issue mimi mnisamee. Yeah.
Britney Cakes unataka ufanye damage ya keki fulani hivi. Unaweza kwa hisani ya Big Chawa ukaambia umri wa Lemutuz ni umri gani? Mtoto anabishana sana umri wako.
No, unajua that is one of the things which makes me make nani my kick. Si unajua kuna mtu juzi aliandika kwamba huyu yule mtu kafanya hivi na hivi kwa sababu anatafuta kiki watu. I love that nani that post kwa sababu yule mtu alijibiwa na watu wengi sana kwamba jamaa kiki alishapita bwana, level ya kiki alishapita. Sasa my age give me the kick, yani the business of kick, kwa sababu always kila mtu anasema lake. Wengine wanasema na miaka 70, wengine wanasema na 60, wengine wanasema na 65. I love that ile discussion, napenda iendelee tu. Siku moja nitakuja kuambia umri wangu.
Sasa from my own experience nilikuwa sehemu na watu ambao nilichogundua na impact ni watu corporate.
Yeah.
Watu corporate kabisa, wale wanaokutukana wale.
Yeah.
Watu corporate serious. Akatoa challenge kwamba you guys niambieni mnadhani Lemutuz ana umri gani, nitatoa zawadi 50,000 hii hapa. Kuna figure alikuwa anaitoa, afu akaambia wote mmekosa. Lakini zile figures nikiziweka hapa tayari ni kiki tosha.
Yeah. So, I mean, I love that.
You love that controversy. Lakini mimi nikwambie kwa niaba ya generation yangu, sijui una umri gani, ila you have that energy ya fresh and young.
I say thank you.
Na umri, mwanasaikolojia Auntie Sadaka, shout out to her, ainiambia umri sio namba, umri ni wewe energy yako ya ndani.
Yeah, unajua niliandika juzi kwamba I mean, since I was born mpaka leo sijawahi hata siku moja kufikiria mambo ya umri, sijui uzee, sijui I have never, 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 never. Ni mpaka nikikutana na Watanzania alafu nimekuja kugundua kwamba Watanzania hawawezi wakamaliza siku kabla hawajajadili umri wa mtu mwingine. I'm not sure what is that, maana yake ni nini, lakini I've never paid attention to the umri. I understand I have to get old. I understand kwamba I have to die one day, sawa. Lakini sijawahi kupoteza muda wangu na hayo mambo.
Lemutuz,
Yeah.
tuhakikishie vijana ambao tunakutizama na kuamini kwa direction inayoenda serikali ya awamu hii kupitia chini ya mama, njia inatoa.
Njia inatoa. Ah, mimi ni kama hukutoboa safari basi tena. Hey, yani toka mama ameshika nchi mambo yanavyokwenda sasa hivi, kama hukutoboa basi hamna tena. Hamna dawa nyingine ya kukusaidia. Unaona bana, kwenye capitalism wanasema kwamba kuna watu ambao watafanikiwa na kuna watu ambao hawatafanikiwa. Unaona bana? Kwa hiyo ukiona haujafanikiwa kwenye hii awamu ya mama, ujue ni wewe ni group ya ile original na yani sheria ya capitalism kwamba kuna watu watafanikiwa na kuna watu ambao hawatafanikiwa. Tumlaumu mtu.
Lemutuz, moja ya watu waliopush sana mchongo wa mkuu wa mkoa aliyepita Dar es Salaam ni wewe.
Aliyepushi nini? Pushi what? Hebu rudia tena.
Kupush, unajibu watu mitandaoni kwa niaba yake.
Sure.
Yeah. Saizi bro hayupo tena kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Are you in touch?
Unajua ni a very interesting question. Yaani ni kama mtu ana, yani hili swali unajua ni huwa mnashindwa kulitengeneza vizuri.
Naomba nitengenezee swali kuhusu wewe na Paul Makonda.
Ehe. Shida yenu ni kuuliza kwamba Wewe ulikuwa unampenda Makonda kwa sababu ana cheo au hapana? Hili ndio swali mnalotaka kuuliza, ila badala yake mnahangaika, mlikuwa mkawa, mlikuwa mkawa, unaona bwana? Yaani kwa sababu Watanzania hamna tabia ya ukweli, kwa hiyo mnazunguka zunguka na vimaneno maneno badala ya kwenda straight to the point kwamba bwana, wewe ulikuwa rafiki na Makonda, urafiki wako ulikuwa ni wa cheo au ulikuwa hapana? Alipokuwa na cheo, kwa nini ulikuwa unamposti kila siku? Sasa hivi hana cheo, humposti. Unajua ni maswali ya watu ambao hawajaenda shule kabisa. Alipokuwa na cheo nilikuwa namposti kwa sababu nilikuwa ninaposti na kusapoti kazi zake. Sasa hivi hana cheo, hayupo kwenye mitandao, namposti wa nini? Naomba nikuulize swali.
It makes sense.
Okay, comes this question kwamba ulikuwa unampenda Makonda kwa sababu ana cheo. Jamani, babangu ameshika vyeo vingapi? Okay.
You killed it. Basi ushamaliza.
Baba yangu ameshika vyeo vingapi kiasi kwamba nije nishangae na cheo cha mkuu wa mkoa? Kweli? Are you serious? Mimi nimeenda Ulaya babangu akiwa mkuu wa mkoa. Nimeondoka kimbia nchi hii kwenda Ulaya.
LEMUTUZ, tunakupenda sana.
Thank you. Na I love you guys.
Stay young, energetic and fresh kama ulivyo hivyo hivyo. Mimi sitaki kujua hata umri wako.
Thank you. Hata ukitaka, kwa sababu hutaujua mpaka niseme mwenyewe na sijaamua kusema. Yep.
Njia inatoa umesema?
Njia inatoa. Yaani usipotoboa safari hii, wengine mnatakiwa mrudi kijijini tu hapa. Unajua namba mnaongeza mjini. Tunakuwa wengi for nothing.
Na njia haitoi.
Njia haiwezi kukutoa kwa sababu wewe mwenyewe hutoki. Yaani hata ubebeki, sasa watakusaidiaje bana? Watu kibao wanatoboa sasa hivi, wewe upo bado unalialia. Si urudi tu kwenu nyumbani vijijini huko. Maswekene mkalime mashamba. Mjini sio ya kila mtu bwana.
Tunapiga break, tunarudi.
Poa.
Tunapiga break.